Ya hakika hii leo ni siku ya wananchi na leo ndo kilele chenyewe, na wananchi wana jambo lao, na ndo maana muda huu wamezilisha kuwa timu yao ni kubwa kwa jinsi ambavyo wameweza kujitokeza kwa wingi kama unavyojionea, mashabiki wa klabu ya Yanga Sports Club wakiwa wamevaa jezi zao bora kabisa, wakifanya process ya kuingia katika dimba la kwa Mkapa. Lakini ndani ya dimba la kwa Mkapa kuna vitu vingine vinaendelea ikiwemo michezo ya utangulizi, na tunaona kuwa leo ni siku yao wanayanga wakiwa na furaha kubwa, na tunaona kuwa jinsi ambavyo wameweza kumiminika. Watu waliokuwepo nje ni wengi, lakini watu waliokuwepo ndani nao pia ni wengi, na watu wengine wakiwa wanafata process za kuweza kuingia katika uwanja huu wa dimba la kwa Mkapa. Leo kutakuwa na matukio muhimu kabisa ya kuweza kuwatambulisha wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili, lakini pia kuweza kucheza mchezo wa kirafiki na matukio mbalimbali makubwa ambayo yameweza kuwakutanisha mashabiki wa klabu ya Yanga Sports Club katika leo siku yao muhimu kabisa. Kama wanavyojionea, sisi tupo hapa katika dimba la kwa Mkapa, mashabiki wa Yanga wakiwa na furaha kubwa, wakiwa katika mstari wa kuweza kuingia katika dimba hili, wengine wakionyesha furaha yao kwa kuweza kupuliza mapulizo. Hii inaonyesha jinsi gani hii ni timu ya wananchi na wanataka kuona mambo makubwa leo katika kilele chao cha wiki ya wananchi, na wananchi wenyewe ndo hawa ambao wamefurika kwa wingi tangu asubuhi. Mashabiki wa Yanga wameweza kujitokeza. Kuna wengine saa 12 tu wapo getini. Hii inadhihirisha ni kitu gani ambacho wanakiona katika timu yao bora kabisa ya Yanga Sports Club, na hao ndo Yanga wakiwa na jambo lao basi huwa serious. Na muda huu kama unavyoona jinsi gani ambavyo mashabiki wa Yanga wameweza kujifulika kwenda katika dimba hili la kwa Mkapa, na kama unavyoona katika video hiyo mashabiki wa Yanga wakiwa wamepanga mstari. Endelea kufuatilia, tutakuletea vitu vyote ambavyo vinaendelea hapa katika dimba la kwa Mkapa.